Mheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, aidha serikali itaendelea kuimarisha huduma za saratani nchini, hasa huduma za kinga, uchunguzi na matibabu ya awali, ikiwemo kuongeza vituo vya upimaji wa dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi na matiti. Jumla ya vituo 660 nchini kote vinatoa huduma hii. Wakati wa mwaka 15-16 kulikuwa na vituo visivyozidi 300 nchini kote. Sasa tuko mara mbili yake. Na wengi ambao wanagundulika na saratani wanakuwa katika hatua za awali za ugonjwa ambapo tiba wanayoipata ni kupona kabisa. Ningependa kuwaasa wananchi wote na hasa wanawake wenzangu kufika katika vituo ili kufanyiwa uchunguzi, kwani ukigundulika na dalili za awali utatibiwa kabisa na kupona. Aidha, ningependa kuwaasa wanaume pia waanze kuchukua mwamko au wawe na mwamko mkubwa sasa wa kupima afya zao. Serikali imetoa mafedha yote hayo kuweka mashine hizi. Ninawaomba ule uzalendo uliotumika katika kujenga na kuinstall mashine hizi, uzalendo ule ule utumike katika kuziendesha mashine hizi, kuhakikisha kwamba mashine hizi zinafanya kazi muda mrefu. Mmetaja mafedha kadhaa hapa. Fedha hizi angetokea mjanja mmoja akaziiba serikalini, tungesema ni fisadi mkubwa na sasa hivi yuko Segerea. Lakini fedha hizi hazikuibwa, zimenunuliwa mashine ambazo zimefungwa kwa ajili ya afya ya Watanzania. Naomba sana tunzeni mashine hizi.